Unaangalia MK Media TZ.
Wazee wetu wa Temeke, viongozi wa dini, vikundi vya sanaa, wanahabari na wana CCM, wana Temeke, Temeke oye! Ndugu zangu, tumesikia maendeleo. Kila aliyesimama amezungumzia maendeleo. Aliyekuwa meya wenu ameyataja aliyoweza kuyataja, lakini alisema mengi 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 yamefanywa Temeke. Kwa hiyo mimi hapa sitaki kurudia. Na wakati wanasema wabunge wenu wateule, sikuona mtu kasema sio kweli, hakuna. Kwa hiyo ina maana yote aliyosemwa hapa ni ya kweli. Kwa hiyo sitarudia tena yaliyozungumzwa kwa Temeke, lakini kidogo nitasema mambo machache tu kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mkoa wa Dar es Salaam nianze na wajasiriamali, kwa sababu ndio wengi sana mkoa wa Dar es Salaam. Wajasiriamali kwa kweli wamefaidika sana ndani ya miaka mitano hii ya John Pombe Magufuli. Kwa Temeke peke yake wilaya moja ni bilioni 8.8. Chukua bilioni nani wilaya zote za Dar es Salaam. Lakini jamani, mengine hata si ya kuzungumza. Mabarabara yametajwa hapa, maflyover mnayaona, madaraja ya baharini mnayaona, mambo yote yapo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Airport nzuri ya kimataifa ya kuvutia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa elimu, mkoa wa Dar es Salaam umevuta bilioni 44.4 pesa za wavuja jasho, pesa za walipa kodi zimetumika Dar es Salaam. Lakini nzuri zaidi, hazikutumika tu, zimetumika kuongeza kiwango cha elimu, kuongeza tunasema ni quality ya elimu. Tunatoka kwenye madarasa ya kukaa, kwanza tumetoka kwenye kukaa chini, tukawa tunakaa kwenye nani wanaita nini, madawati. Lakini pia tulikuwa na uhaba madarasa, madarasa yametosha. Lakini sasa tunatoka madarasa ya chini tunakwenda madarasa ya ghorofa. Dar es Salaam oye! Lakini suala la afya limevuta bilioni 8.75 kwa miundombinu ya afya peke yake, ujenzi wa vituo vya afya hospitali za wilaya na zile za kata, na bilioni 18 ni madawa na vitendea kazi ndani ya mkoa mmoja wa Dar es Salaam. Umeme ni kama lote, unakatika siku hizi umeme hamna kukatika. Maji tunakunywa safi na salama, uongo kweli? Haya, sasa hiyo ndio kazi iliyofanywa na watoto waliokotwa majalalani. Hiyo ndio kazi tuliyoifanya.